Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu katika imani, huo msafara unaoona, tuanze kuliani kabisa huku. Huu ni Ustadhi Kahilu na anayefuata ni Alhaji Sheikh Umar na anayefuata ni Ustadhi Hafidhali na wa mwisho kabisa ni imamu wa msikiti wa Mamba. Naam, hii klipu alhamdulillah imenifurahisha sana. Kuna vitu ambavyo nimeona niweze kuvizungumza katika watu ambao wamejitahidi kuiga mwendo wa shekhe, basi huwezi kukosa ukamtaja Hafidhali. Hebu mwangalie Hafidhali jinsi anavyokwenda shekhe, vile jinsi anavyotembea mwendo na mikono. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia, na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwetu sisi kuweza kuwaiga mashehe wenzetu katika mambo yaliyokuwa mazuri na pia katika sauti na darsa jinsi anavyoziendesha. Angalia hapo shekhe alivyo, mikono kaiweka nyuma. Anakwenda Hafidhali mwendo ule ule kama wa shekhe. Shekhe kaachia mkono na pia naye akaachia. Kuonyesha ni jambo zuri ambalo yeye kaamua kuweza kuliiga na baadhi ya mambo ambayo inshallah tutakuja kueleza katika klipu zingine. Na hivi ndivyo inavyotakiwa kama nilivyosema, kuna watu wanajitahidi kuweza kuiga mienendo mibaya, kuwaiga wasanii jinsi wanavyotembea, kuwaiga watu wabaya na sauti na nini, lakini huyu masha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia ameweza kuchukua mwendo wa shekhe. Tunafahamu wapo wengi wakina Naibul Mudhir Abduli Abu Wajiha, na anajitahidi kuchukua, lakini Hafidhali mashallah mashallah mashallah. Kwa hiyo inshallah nimependa kuweza kulizungumza hili, na mimi ndugu yenu Abuu Rudaynah, unaweza ukanipata katika YouTube yetu Abuu Rudaynah TV online. Kuna baadhi ya mambo na kuna klipu ambazo tumejaribu kuweza kuziingiza humu katika safari ya shekhe aliyokuwa akienda kutoka Dar es Salaam akaja Mbeya, akaja Rukwa, akaja Katavi. Kuna mambo mengi kweli, ukiingia unaweza ukakutana na vitu kama hivyo. Inshallah leo nimependa, nilifurahi sana kumuona ustadhi mwenzangu kajitahidi kuweza kuiga jambo hili.